Hayo yamebainika katika wiki ya utafiti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Taasisi ya Sayansi ya Bahari, ambapo Profesa John Matwiwa akizungumza kwa niaba ya naibu makamo mkuu wa chuo hicho kitengo cha utafiti amesema tafiti nyingi zimekuwa hazitoi matokeo ya kutosheleza na kutosaidia kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Amesema kwa sasa kitengo cha utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimedhamiria kufikia dira ya mwaka 2025 kwa kuweka mkazo katika sekta ya kilimo, uvuvi na madini ili kuinua sekta ya viwanda ambayo ina lengo la kuwawezesha Watanzania kufikia uchumi wa kati. Mkurugenzi wa Taasisi ya Sayansi ya Bahari Dr. Yohana Shangude amesema wiki ya utafiti ina lengo la kutathmini maendeleo na mafanikio ya taasisi hiyo ambayo inaenda sambamba na maonyesho mbalimbali yakiwemo ya wajasiriamali pamoja na machapisho ya utafiti mbalimbali.
Kwa kweli ukulima wa mwani ni mgumu, ukulima wa lulu ni mgumu, lakini tumejitahidi na tunaona sasa hivi mafanikio tunayaona na lulu tunazo.
Kwa mfano vitu kama hivyo tunatengeneza, tunaranisha katika mahoteli, wanataka shilingi 500, tuna kazi kubwa tunaoifanya. Kwa hivyo tunarudi nyuma hapo, hatuna soko la uhakika.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.